E bwana, kizungumkuti uchaguzi wa TLS ambao ulikuwa umefanyika siku ya jana, ambapo kila mmoja alifahamu nani ambaye ameshinda, lakini pia kura ziliweza kutangazwa kwa kila mtu ambaye aliweza kushinda uchaguzi huo, na ni kwa namna gani kila mmoja anatamani kuweza kuona yule ambaye alikuwa anampigania kwa haki zote basi ameweza kushinda ama la, ameweza kuzipata zile kura ambazo zilikuwa zinahitajika kwa huyo mgombea ambaye alikuwa anamhitaji. Sasa hii leo asubuhi na mapema imekuwa tofauti kidogo kwa mmoja kati ya wakili ambaye alikuwa anagombea kwa nafasi hiyo, mara baada ya kuweza kusema kwamba hajaridhishwa na uchaguzi na namna ambavyo matokeo yameweza kutangazwa, na amewaka kwelikweli. Kama ambavyo namtazama hapa, huyu ni Kuba ambaye ameweza kupinga matokeo ya uchaguzi ya TLS. Sasa kabla sija kufahamisha kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza, halafu nikuachie video hii uweze kutazama namna ambavyo amekuwa akieleza kwa uchungu kweli kweli. Ngoja tusome moja kati ya ujumbe ambao alikuwa ameandika John Heche. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X ameandika hivi: nimesikiliza Kuba na hoja zake za kupinga matokeo ya jana ya TLS. Kwa mfano, huyu jamaa anadai kwamba matokeo yalipaswa kuwa siri kubwa na taarifa zisitoke kwa aina yoyote mpaka kamati itangaze. Yaani siri kubwa hiyo ili iweje? Actually, matokeo yalipaswa kuhesabiwa kwenye kamera, kila mtu anaona, ili kuheshimu matakwa ya kura za watu. Huyu jamaa ana hii hoja yake, anasikitisha sana. Anatetea ujasiri, usiri, uwizi na uchafu. Unakasirika watu kushinikiza matokeo yao yatangazwe. Ni aibu sana. Watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine anasema aibu aibu, CCM hawajazoea kushindwa, inabidi wazoee sasa. Mwingine anasema sasa matokeo yawe siri kwa sababu gani? Badala yake angesema yawe ya wazi, kila mtu ayaone. Huyu jamaa ni aibu sana. Mtu mwingine anasema huyu hajafanyiwa hayo, siri ipo siku ya kuweka wazi. Mwingine anasema kura 2000 ilibidi zihesabiwe mbele pale pale na kamera zinachukuliwa live. Mwingine anasema kwa kawaida CCM ni kura gizani kama panya. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto mara baada ya Kuba kuonekana akiyapinga haya matokeo ya TLS kuweza kutangazwa. Sasa aliyekuwa mgombea wa nafasi ya rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS, wakili Sweetbert Kuba ametangaza kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi wa TLS yaliyofanyika jana Ijumaa ya Agosti 2, 2024, ambayo kamati ya uchaguzi huo ilimtangaza wakili Kuba wakili Boniface Mwabukusi kuwa mshindi wa kiti hicho. Akizungumza na waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo Jumamosi Agosti 3, 2024, wakili Kuba ameeleza kasoro rukuki zilizotokana na uchaguzi huo ikiwemo uchakachuaji wa matokeo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Kuba mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa kwenye upande wa uchaguzi. Sasa ngoja ni kuachie hii video utazame hapa jamaa akiwa anaweza kulalamika kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi yeye ameona sio uchaguzi wa haki, namna ambavyo umeweza kufanyika. Mimi nikwambie tu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na nikusii tu kwamba endelea kufuatilia Baharia TV. Hapa ni nyumbani, uhakikishe unapata kile kilicho bora kabisa.
Mawili. Jambo la kwanza ni kuwaeleza dhahiri kwamba sikubaliani na matokeo hayo. Lakini jambo la pili, nimejipanga kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na kamati ya uchaguzi kwa sababu si matokeo yanayo reflect uchaguzi uliofanyika leo. Na hiyo ni kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuna uchakachuaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa sababu kama mnavyojua, kamati ilikuwa ikijua idadi ya wapiga kura wakati ikiandaa karatasi za kura, lakini katika hali ya kushangaza na isiyo ya weledi, kamati iliishiwa karatasi za kupiga kura na kamati ikachukua jukumu la kwenda kuchapisha karatasi nyingine katikati ya zoezi la uchaguzi. Kwa mnaweza kuona namna ambavyo kamati ilikuwa haijajipanga ama kwa makusudi ama kwa kuamua kuhujumu jitihada ambazo tulikuwa tumezifanya katika kujiandaa na uchaguzi. Kwa hivyo Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba nyote mnajua kwamba tulipeleka mawakala wa kuhesabu kura na makubaliano yalikuwa dhahiri kwamba mawakala wote wasipewe kwa namna yoyote vifaa vya mawasiliano. Lakini katika hali ya kushangaza na ya kustaajabisha, matokeo ya uchaguzi yameanza kupostiwa mitandaoni katika akaunti mbalimbali za mtandao wa Twitter ambao sasa hivi maarufu unaitwa X, na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yameanza kutangazwa na watu kupongezana au kumpongeza mtu ambaye anasadikika kuwa ni mshindi kabla matokeo rasmi hayajatangazwa na kamati. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba matokeo yametangazwa lisali moja au mawili kabla na mitandao, na mshindi ameanza kutangazwa au kupongezwa kwa maandiko mbalimbali kabla ya kamati ya uchaguzi kutoa matokeo. Kwa sababu hizi na kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mawakala na watu wote waliokuwa kwenye chumba cha kuhesabu kura hawakuwa na namna yoyote ya mawasiliano. Kwa hivyo tunaamini hizi ni hujuma za kamati ya uchaguzi, na ama kamati imeshirikiana na watu kuwapenyezea matokeo yasiyo rasmi na kutangazwa nje, na baadaye watu hawa wamefanya vurugu za kwenda kuishinikiza kamati kutangaza matokeo wanayotaka wao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naamini kamati imekosa weledi, imekosa msimamo na imehusika katika kuhujumu au kuunajisi mchakato mzima wa uchaguzi kwa kutangaza matokeo ambayo hayaakisi uhalisia wa wapiga kura na hayaakisi uhalisia wa ubora wa kampeni na ubora wa zoezi lilivyokwenda. Kwa hivyo mimi napinga matokeo haya, na kwa taarifa hii naomba sasa kujulisha umma kwamba ninakwenda mahakamani na nimekwisha waelekeza mawakili wangu kwenda mahakamani kupinga mchakato huu wa uchaguzi na kupinga matokeo na kubatilisha ushindi uliotangazwa na kamati ya uchaguzi. Kwa ndugu zangu, kwa sababu mahakamani ndio sehemu pekee kwenye haki, mimi naamini mahakama itasimamia haki na kuufuta uchaguzi huu ili kuitisha uchaguzi mpya kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika kwa viwango na kwa kuzingatia weledi lakini na usawa wa pande zote. Kwa ndugu zangu, nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa hiyo. Naomba muufikishie umma kwamba mimi mgombea wa urais wa TLS sikubaliani na matokeo, lakini pia uchakachuaji uliofanyika ama ndani ya TLS ama kwa baadhi ya watu wasio waadilifu walioamua kutumika kuharibu mchakato wa uchaguzi. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.